Kama kwa kazi yote hii iliyofanyika hapa tutakosa hostel mbili hapa. Kwa hiyo jamani, mimi nasema, mimi natangaza vita kwamba hiyo kazi tuianze. Wamesema vizuri kwamba kipaumbele hostel. Mimi nakubaliana na nyinyi, lakini na kale kajiko ni kazuri mno, hatuwezi kuacha. Tukamalizie kale chap chap. Tukishamalizia kale chap chap, moja kwa moja tuanze hostel. Kwa kazi hiyo mimi naomba nitawachangia mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya kale kajiko, 50 kwa ajili ya kuanza huo mradi wa hostel. Mwisho wa mwezi huu wa 10 nitaziwasilisha hizo fedha kupitia kwako Mheshimiwa Diwani. Njoo uziwasilishe hapa, au kama ni fedha au ni mifuko yenyewe moja kwa moja nitaiwasilisha hapa ili hiyo kazi ianze mara moja. Mimi naondoka wiki ijayo kurudi bungeni. Nitakapokuja katikati ya Novemba, naomba Mheshimiwa Diwani panga nifike hapa. Hayo niliyoahidi mimi niwe nimeshatimiza na kazi hiyo imeanza. Baada ya hapo tutazungumza mengine. Yako mengine ambayo nimezungumza na nitazungumza na walimu kwamba tuandike hiyo miradi tuipeleke TEA, TASAF. Ukiacha zile hizi fedha za kawaida za siku zote za Mheshimiwa Rais ambazo zipo na pia tutaenda kuzisukuma na huku Kilomeni pia zifike. Lakini ukiacha hizo, wenzetu wa TEA, wenzetu wa TASAF pia wanafadhili hii miradi. Hatutaeleweka hapa tutakapokuja 2025 kama hizi hostel mbili hapa hazijasimama. Kwa hiyo mimi natangaza vita. Na kwa hiyo nitakuwa nakuja Kilomeni kila mara mpaka kuhakikisha kwamba hiyo kazi inakamilika.
Shule yetu mpaka sasa imeweza kufaulisha na tumeweza kufanikiwa kuondoa division 0 na tumejipanga kuondoa division 0 na division 4. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano inaongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia kukamilisha ujenzi wa maabara ya masomo ya kemia ambayo kwa sasa tunaitumia kama masomo yote ya sayansi, masomo yote yani kemia, physics na biology. Ndugu mgeni rasmi, pia kama shule tumefanikiwa kutenga vyumba viwili vya madarasa na kuvitumia kwa hosteli kwa watoto wachache wa kike, japo mahitaji ni mengi. Pia tumefanikiwa kuandaa uwanja wa kujenga msingi kwa ajili ya hosteli ya kudumu. Vile vile tumeweza kufanikiwa kupata matofali zaidi ya 5,000. Ndugu mgeni rasmi, pia kupitia nguvu za wazazi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa jiko ambalo limeshakwisha pauliwa. Changamoto yetu ya shule, uhitaji wa hosteli kwa watoto wa kike ni mkubwa. Ili kufanikisha hosteli hiyo inahitajika gharama shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli hiyo. Kama tulivyoeleza hapo awali, tumeshajenga msingi wa matofali baridi, yani ambayo hayajachomwa, tunasubiria mvua zipite. Kiasi cha shilingi milioni 20 inahitajika kwa ujenzi wa boma kwa sasa, ambapo tunaamini serikali inaweza ikatia mkono wake. Haina jengo rasmi la utawala.
Ni kubwa sana hapa na wanahitaji msaada mkubwa sana kujengewa haya mabweni ili kuweza kupata hostel wa kiume pamoja na wa kike, kwa sababu unajua huku nyumba ziko mbalimbali na usalama wa kutembea mtoto mwenyewe wa kike mpaka kama kuna mtu mbaya, kwa sababu watu sasa hivi wamebadilika sana. Kwa hiyo mtoto wa kike kujiokoa mwenyewe ni kazi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa sisi kama wadau, serikali, ndugu jamaa na marafiki tuweze kuchangia hili, tuungane mkono, tuwatengenezee hawa watoto hizi haya mabweni ili tuweze kutengeneza elimu iliyo bora zaidi.